Mheshimiwa Rais, karibu sana katika wilaya hii ya Rungwe, hususan katika kata hii ya Kiwira. Kata hii ya Kiwira, Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha sana. Na hawa wananchi unavyowaona wote wana shauku ya kukusikiliza. Lakini Mheshimiwa Rais, kwenye kata hii ya Kiwira, Mheshimiwa mbunge atakuja kuzungumza mengi zaidi. Lakini mimi niseme tu kwamba wananchi hapa wa Kiwira wanafanya kazi nyingi sana, hasa za uzalishaji, na sio wavivu kabisa, wachapa kazi kweli kweli. Lakini jambo la pili, Kiwira hapa palikuwa na tatizo kubwa la maji. Mheshimiwa Rais, umeleta mradi wa Mpandapanda na mradi unaendelea, wakati wote ukikamilika utapata maji safi na salama. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais, hapa tuna changamoto kubwa ya soko la ndizi. Ziko nchi za Malawi pamoja na nchi zingine zinakuja kuchukua ndizi hapa na Tanzania nzima. Hata viwanda vilivyoko Iringa tunapata ndizi hapa. Mheshimiwa Rais, tumetenga bilioni 2.2 kwa mapato ya ndani, tunakwenda kujenga soko la kimataifa la ndizi hapa Kiwira. Mheshimiwa Rais, ulituelekeza tuangalie wafanyabiashara wadogo wadogo, lazima tuwawekee maeneo mazuri, na ndiyo maana tumetenga kwenye bajeti ijayo ambayo kuanzia mwezi huu wa 8 tunaanza kujenga hicho kiwanda. Na mimi nikwambie Mheshimiwa, hilo soko, Mheshimiwa Rais, hao wote unavyowaona wanapenda shughuli za kilimo na kilimo ndio ajenda yao. Lakini wilaya hii pia tunajenga kiwanda cha njiti, yani toothpick. Tumewawezesha wale 10% akina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Tumeamua kubadilika, badala ya kugawana mamilioni tumeamua sasa tukajenge viwanda. Kimojawapo ni kiwanda cha njiti kwa ajili ya toothpick, kwa maana kwamba kutolea uchafu kwenye meno. Milioni 72 tumeagiza mitambo China. Tumeamua kubadilika, badala ya kugawana mamilioni twende tukajenge viwanda, na viwanda zaidi ya 10 tunakwenda kuvijenga kwa ajili ya mapato ya ndani. Mheshimiwa Rais, hapa Kiwira nilisema jana kule Kyela, tulikuwa na jambo moja la shule ulivyotupatia zile fedha za Uviko 19. Sisi hapa tumejenga shule mpya inaitwa Kikota Secondary School. Badala ya kuona kwamba tugawane tu madarasa, tumejenga shule mpya hapa. Kwa hiyo sasa kuna shule mpya imezaliwa, umeileta wewe Mheshimiwa Rais. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nisingependa nichukue muda mrefu sana. Lakini Mheshimiwa Rais, nichukue nafasi nimpongeze sana kiwanda cha Asas. Amejenga kiwanda kikubwa cha kuchakata maziwa, na wilaya hii inazalisha maziwa lita milioni 150 mpaka milioni 200 kwa mwaka.